Kipchumba tumekuwa na yeye Senate. He was my true brother. Tumefanya kazi nyingi na yeye, ingine ambayo hatuwezi kuongea, but I'm happy he has responded to it. Since he became minister, hakuna DC mwingine apeana. DC wake wa kwanza wa kupeana ni wa Bogeta. Na tena amekuja hapa siku yake ya birthday. Kana tiu kakuru chore bunge nkurukie bu. Si angekuwa anaimba birthday na watoto wake pahali. Amesema aje aimbe na nyinyi. So we really don't take that for granted. We do appreciate. Kuna mambo mawili tu. Wakati president aliingia, alikuja Meru. Tukamwambia president wa mwisho kulala Meru alikuwa Daniel Arap Toroitich Moi. Hata Kibaki hakulala Meru, alikuwa anazunguka, tunampeleka Sagana. So tukamwambia ajenge nyumba hapa Meru. Bila anaenda Kakamega anakaa huko siku 6, hata Meru akuje, analala hapa Meru, anazunguka hata yeye kabila tunaona pahali pengine. Sasa Gitonga ndio PS wa forestry. Ametoa shamba 50 acres hapa Meru town. Na budget itatoka kwako mheshimiwa waziri. Tujengewe State House hapo Kinoru, hapo Gitoro. So that hao wazee wa Njuri Ncheke wanaenda kuona president jioni, wanamueleza mambo ya Meru. Akina mama wanaenda kumwimbia vile tunaona akiimbiwa pale pengine. Kana tiwa antu betu nibo kwenda State House ya kwa Meru. Oro kwenda yako kienjara tuone. Okay, asante sana. Jambo la pili, na hii sijaambia mtu mwingine, nitamwambia leo. Mnakuwa kulikuwa na kesi. Ruto aliposhindana huko Bomas, kulikuwa na kesi Supreme Court ya kusema njia itafutwe, hiyo uchaguzi uwe cancelled ili turudie kura tena. Na watu wengine wakatumwa kwenda kuona Martha Koome kumwambia, ndugu Ndanda, si wewe ni mtu wetu, saidia ili uchaguzi urudiwe tena. And Martha stood firm. Akasema atafuata haki. Kama mtu ameshinda, huyo ndio koti itasema ameshinda. Na ataangalia huyo. Only the evidence. So ilipoingia, I know alizima simu yake ili aanze kusumbuliwa. And it is because he stood firm that William Ruto is the president today. Huyo mama apigwe makofi. She is a tough Meru lady and we are very proud of her. Sasa wale walikuwa na hiyo njama hawakutosheka. Ndio wanajipanga tena, wanajemelea hivi na hivi, wanatuma mawakili wengine to make sure that Martha Koome goes home. Na niketha na tethererie munene atonyari akaanwo ni untu bwai. Martha Koome hajaiba kitu, hajapatiwa kuku na mtu. Kama mtu akana tena makosa. So sasa nyinyi wazee wa Njuri Ncheke, no tibuye uria muntu arumagwa. Chweni njira. Au shetani ambao wananyemelea ili Martha Koome aende nyumbani, they be cast by the Njuri Ncheke. Turi amwe? Kwa una antu betu, sisi ni watu wa kurudisha asante. You know, Martha alisaidia William akawa president. Waziri, ukienda nyumbani mwambie hiyo story, pengine hajasikia. Mwambie kulikuwa na njama and I'm aware about it, which was to frustrate the case. So that the lady be protected in her job. Are we together? Ntikuga atetherwo no ti Mumiru, nontu ni njanji umurungikia. Turi amwe? Umesikia tulikuwa na kelele kidogo kidogo, but even Saint Paul said, I have a thorn in my flesh. Kinya Meru baina mwigua kuguru kwao na abeterete. Unasikia tarehe 16 tunapanga kama tuna mwiba itakuwa umeondoka, tutasherekea. Turi amwe na Mpuru Aburi, asante sana kwa kukumbusha watu historia. Thank you so much, Njamba. Mpuru amenyero mono. Mpuru amenyero sana. Na ndere buraitheni Mpuru. Oni utie Munya na ari ngavana. Mpuru akashikana na mimi. Eta kuromba Kirimene. Eja toania Munya. Alafu nilipokuwa ngavana tukakosana na yeye kidogo. Acoka Kirimene kairi. Bagwatana na Munya. Wakanipeleka nyumbani. Si walikuja hapa wakishika matiti. Si mliona? Sema gavana ni mama. O Mpuru bukuona. Na ndenti urakora karia no kairi. Ariuga imaiga jai na ariku. Na ndi Kirimene kairi. Ko Mpuru aitia Kirimene akurombera, you can survive. Asanteni sana. Sitaki kuendelea zaidi hapo. Turombere Dr. Mwiti. Kana tiu atinkatinke, hakuna mjumbe wa South Imenti anakaa term moja. Mimi nilikuwa huko four terms. Kathuri 10 years, Ntumbiji we 15 years. Kamwiti akaana na kamwaki. Wala wanasema aendelee, ainue mkono tuone. Ndio hiyo. William Ruto aambiwe nini? Aambiwe asante, si ndio? Na atembelee wapi? Na ajenge wapi? Kipchumba Murkomen, you have a very strong team here. Your county commissioner amepambana na wezi wa ng'ombe. I've seen many of them, but you ni number one kupangana na wizi wa ng'ombe. Kwa hivyo najua mnafanya transfer na nini, huyo akaekae hapa atumalizie hiyo maneno. Huyo mama Mary, tumekuwa na yeye, I think ameshikilia hizi sub-county mbili vizuri sana, amekaa na watu vizuri. Nasikia kuna promotions mnapeana, ukipata ya Mary tutafurahi. Asanteni, Mungu awabariki sana, tutaendelea kuongea.
Asante sana. Thank you, thank you. That was...
Na senator noe, utikuona arungamirite bwega? Riitwa. Asante sana, senator.
Bwega sana.
Shikilia hapo, hata vile umetuongoza kwa hii mkutano, tumefurahi.
Asante sana.
Thank you.
Bwega. Na mzee Kiraitu uga nwe bira Kathuri akaromba aewe. Tiu auga? Gutai wa kuuga u? Ndenda tugwate rwi turingire mzee Kiraitu Murungi makofi tatu ile ya njogoo. Kinya twana arwire ya Moi, nontu Moi ari KANU, atumurikanie bandu mapambano ijaturaga. One, two, three. Ingine, ingine. Asante sana. In the next 3 minutes, waziri atakuwa hapa kutupatia new sub-county. Sababu tumeongea mambo mengi, mimi tu ni vote of thanks kwa waziri sababu ya kufika hapa Meru leo. Na waziri, umefika hapa sio sababu ya nguvu yako. Umefika hapa sababu wewe ni mtumwa wa rais wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Yeye ndiye amekutuma, akakwambia leo enda Meru upeleke sub-county inaitwa Abogeta. Kwa hivyo tunakushukuru wewe sababu wewe ni mtumwa mzuri, lakini zaidi tunashukuru rais sababu ya kutuletea maendeleo mengine. Just last year, immediately after, wakati Kindiki alikuwa waziri wa usalama, tulizindua Igoji sub-county na tukabakisha hii. Na hii tunakushukuru sababu leo na umekuja, umetuletea sub-county. Kwa hivyo nataka tuweke makofi tena. Tupigie serikali ya William Samoei Ruto makofi ya kilo. Antu betu ukorwa aerua maendeleo utukuretaira nyomba, lakini ukipewa sub-county kama hii, arimu Jeshi, police, AP, KWS, KFS, prisons. Sasa tutakuwa tunapata mara tatu ya jara tuonaga kumarira twari na one sub county, ile ilikuwa inaitwa Imenti South. Kwa hivyo kama tunapewa 20 jeshi 20, the large Imenti South tukipewa 20 sub county moja, now we are getting 60 every recruitment. Zamani tulikuwa tunapata 20. Sasa every sub county Nkubu na pale tunapata 20, Kanyakina 20, Igoji 20. Kwa hivyo tuweke makofi, tupigie serikali ya William Ruto makofi ya kilo. 1 2 3. Ingine, asante sana. Waziri, tutaomba pia ukipata nafasi tena uzunguke tena Kenya mzima, ukipata budget ambayo nitaomba tutaweka katika bunge zetu, pia ukuje utusaidie pale North Imenti, sababu kuna Imenti East sub county ibile Laimu Daundi hayuko hapa, pia it was gazetted, inataka tu operationalization. Pia kwa Kirima ziko zile tatu pale Central Imenti, na in another sub county ile ijakatwa mara mbili ni huko Igembe South, ile inaakilishwa na John Paul Mwirigi. Unajua sasa mimi nikiwa senator macho yangu inamulika Meru mzima. Kwa hivyo ukitusaidia na hizo, sisi tutakuwa tumeshukuru zaidi. Na vile bwana wasemaji wengi wamesema hapa, tumekuwa na shinda kubwa pale Nyambene kutoka Igembe North, Igembe Central, Tigania East, Tigania West na mpaka Buuri. Tumekuwa na shinda kwa mpaka sababu ya wakora wa ng'ombe pande ile. Sisi wa Meru we don't know how to do cattle rustling. Lakini wale jamaa wa pande ile wanasema wanakuja Meru kwa ATM yao. Wanafinya ATM ng'ombe zetu 50 wanatoroka, wanasema wamekuja kuchukua kufinya ATM Meru. Sisi hakuna mtu anaiba ng'ombe yao. Sasa wanaiba ng'ombe, wanaua watu wetu, wanaua akina mama. Ukiona mwanaume anaua akina mama na watoto, huyo ni mwoga sana huyo mjamaa. Na ndio sababu County Commissioner, wewe ni mwanaume sababu amekuogopa. Saa hii wameanza kutoroka toroka. Lakini sasa tunataka upigwe njeki zaidi na waziri wetu wa usalama, ile vifaa zinatakikana tuongezewe katika Nyambene region, ndio hao watu wetu pande ile wakae na usalama na wakae na mali yao vile wengine wanakaa. Kwa hivyo waziri, asante kwa hayo, lakini ukipata nafasi tuongezee kidogo. Waziri, nakushukuru pia ukiwa waziri wa Roads and Transportation. Niliweka swali pale kwa Senate sababu ya dualling ya Meru Town. Sababu siku hizi ukitoka hapo ufike pale Gikumene, kabla ufike Makutano unatumia 1 hour ama zaidi. Kwa hivyo mimi nikiwa senator, sababu najua naangalia zile cross cutting programs ama projects. Tafadhali hiyo najua kitabu iko ile yetu iko pale, nimeongea na waziri chili chili ndio tuweze kupata nafasi ya baadaye kwa budget ndio tuweze kufanya dualling ya Meru Town. Number 2, tulijengewa airport smart kabisa Isiolo. We have the best airport, kama actually size ya Mombasa International Airport. Lakini kumbe runway mahali ndege inaruka, sababu iko kwa unatoka ndege inatoka kwa milima ya Mount Kenya. Ikianguka pale lazima ianguke katikati ya runway, sababu iwezi anzia mahali runway inaanza. So runway ikakuwa fupi, lakini manyumba iko, maofisi, kila kitu. Sasa ile kitu tu nitakuomba utusaidie pia kwa cabinet, sababu ulikuwa kwa hiyo ministry ukitoka, ni budget kidogo tu tuweze approve, ndio hiyo airport iweze kupata full stretch na tuweze accidents mingi ya miraa, accident ya mambo ya maroli na vitu ingine, mali yetu yote especially Buuri constituency iko na wakulima wengi, watumie hiyo airport, tutumie kupeleka matunda, kupeleka mboga, kupeleka mandizi katika nchi za nje na masoko mengine. Kwa hivyo mimi sina mambo mengine, hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema. Lakini nontu bwa birthday inkwira Murungu ibwega nontu riria uti untu bugitagwa mono mono kugita nthiguru gutithira kwina siasa. Kinya riria twauga tugite aji kwina antu akwa imwe ni gitu ndeje na ndeje, lakini nkwira Murungu ibwega nontu bwa kusimama kidete Bona the best option ya Imenti South ni kugita sub county ithatu, ikiuma Mwito ikenama, ikauma Mwito ikenama Gaiti. Na narua iroto kujivunia ya kwamba twina sub county ithatu, igwitwa Nkuene Mitungu, igwitwa Bogeta, nengi igwitwa Igoji. So antu baria bonthe ba participate in debate, nontu igita rionthe riria mianka ikugitwa ikwithwa kwina siasa. So baria baunganie natwe na Dr. Mweti, Kiraitu also saw the sense in it with us, twaungana twinthe na twareta sub county ikina Mwabogaiti cio ithatu. Nkuga ibwega na Murungu abutharime nontu kiu ikio kiroto. Muntu uria urota kiroto ni uria urota kiroto kina prosperity. Ti kiroto kia ntuku imwe, ni kiroto kia ntuku cionthe. Kwou antu baria bonthe baitire ngugi iu, nkuga ibwega. Na one thing very unique with the South Imenti, you can differ in politics, but when it comes to development, viongozi wanakuja pamoja. Kuna kazi mingi Kabera Ntumbiji walifanya for 15 years, hakumaliza. Kiraitu Murungi akakuja, akafanya yake 20 years. Kuna zile program aliacha, for example, Igoji sub-county nini, ile tukamalizia, nikakuja tukaendelea kumaliza miradi ya wananchi. And that is why, sababu hakuna kupigana vita wakati mtu ako kwa kiti, niliweza kufanya kazi yangu miaka 10, na yeye Dr. Mweti naona ameingia kwa viatu yangu vizuri. Ndenda buringire mutane o rwiro rwega, nontu ara ndatigire ndamwira kwina gintu giki, kwina giki kingi, kwina giki, inkwona nengene na into bietu na kubireta. Na narua gwitwa riitwa ria gwitwa i? Aritwa atia? Na ndikeni njara bwega turingire mbunduza rwi 1, 2, 3, ingine, ingine. Sasa, Dr. Mweti, endelea vivyo hivyo. Na uni nukumenya ngusupport 100% na akiri na nara ntatigirite mantu na kila kitu. Nontu business yekwa ti kurwa na mujumbe kana any other leader. Na bukona mutongeria ukurwa Kathuri, muntu uu niwe wina makosa, ti Kathuri Murungi. Ibo kigwa nteto iu? Kwou antu betu tugwatire ni uu, we support our leaders, we support what is good, na what is bad, tuge it is bad, it is bad. Na endene kuibwega, nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha Regional Commissioner wetu,